Habari za mchana mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Hizi ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Wananchi mkoani Mwanza wametakiwa kuunga mkono juhudi za serikali kudhibiti vitendo vya kikatili dhidi ya watoto kwa kushiriki kikamilifu katika kumlinda na kutunza haki za mtoto dhidi ya ukatili wa kijinsia ili kumsaidia mtoto akue katika maadili na kutimiza ndoto zake.
Sote tunafahamu kwamba familia ndiyo inayopaswa kuwa taasisi ya kwanza na muhimu sana katika kuwalinda watoto. Tafiti na visa vingi vimeonyesha kwamba watoto wengi wanafanyiwa ukatili aidha na ndugu wa familia au pengine familia hurubuniwa kwa fedha ili kuficha ukatili huu.
Serikali inatambua umuhimu wa elimu na mafunzo katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu, na ndio nikasema namna yalivyoandaliwa, ndio maana inabidi tuupongeze uongozi wa Chuo cha Mtakatifu Agustini kwa sababu umeandaa mafunzo ambayo ni comprehensive, imeangalia pande zote za binadamu kwa maana ya roho na mwili.
Elimu hii tuliyoipata hapa ni ufumbuzi wa janga hili la ukatili wa watoto wadogo. Changamoto kubwa katika kupambana na ukatili wa kijinsia au ukatili kwa watoto ni pamoja na kutokuwa na uwazi kwa wanajamii wengi. Ameshafanyiwa jambo mtoto wake au amefanyiwa jambo yeye mwenyewe, lakini anaogopa, anaona aibu kuweka wazi.
Serikali imetoa hekta 37,000 za ardhi kwa kampuni ya Mufindi Paper Mills Limited kwa ajili ya mashamba ya miwa na ujenzi wa kiwanda kikubwa cha sukari wilayani Kasulu mkoani Kigoma, kikiwa ni kiwanda cha kwanza kikubwa kujengwa mkoani humo baada ya kuondoa wananchi waliokuwa wamevamia eneo hilo na kufanya eneo la makazi.
Na inahusisha uwekezaji kwenye eneo lenye ukubwa wa takriban hekta 37,000, na ni matarajio kwamba watakapokuwa wamekamilisha, wanategemea kwenye full capacity wazalishe takriban tani 1,500 kwa siku moja.
Sasa wananchi wote hao wako ndani pembeni mwa hiki kiwanda. Wosia wangu kwao au wito wangu kwao ni kuwa washirika wazuri na hiki kiwanda. Kiwanda hiki kimekuja sio kwa ajili ya kuleta vita, kimekuja kwa ajili ya kuleta ustawi wa watu katika maeneo haya, hasa katika uchumi, sababu kitakuja kuchochea uchumi mkubwa sana kwetu.
Hatua ambayo tumefikia sasa hivi katika mradi huu ni kama ni sehemu ambayo ni kama one third, yani ni sehemu ambayo ni robo ya mradi mzima, kwa sababu kama mnavyoona mashamba ambayo mmeyaona hapo sasa hivi ni sehemu ambayo ni ya mbegu ambayo itakuwa kupandwa katika eneo jingine.
Na chama kikuu cha ushirika Runali kinachounganisha wakulima wa wilaya za Ruangwa na Nachingwea pamoja na wilaya ya Liwale mkoani Lindi wameuza korosho ghafi katika mnada wao wa kwanza wa mwaka 2023 2024, huku bei ya juu iliyotekelezwa katika mnada huo ni shilingi 2032 wakati bei ya chini ikiwa ni shilingi 1965.
Kiukweli bei sio mbaya sana, sio mzuri sana, lakini tunashukuru tumeuza korosho zetu. La msingi ni kuuza, sio kukaa nazo, kwa sababu hata kama ukikataa utazifanyia nini korosho? Afadhali tulivyouza tutapata pesa, tutajipanga vingine, mambo mengine yaendelee.
Kwa mnada uliojitokeza leo, tunaishukuru sana serikali inatuangalia wakulima kwa jicho kubwa. Kwa maana tunashukuru kwa bei ambayo imefanyika. Tunaishukuru serikali iendelee hivyo hivyo kutubeba, ila tunaomba mwaka ujao bei iongezeke ongezeke.
Sisi kama wasimamizi kwenye nyanja zote, twendeni tukatekeleze wajibu wetu, hususani kwenye ubora, lakini pia kwenye uharakishaji wa malipo ya wakulima. Niombe wanunuzi, twendeni tukaharakishe malipo ili nasi kama vyama vya ushirika tuwalipe wakulima wetu kwa wakati.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Kipindi cha Art and Lifestyle kitaanza muda mfupi ujao.